Oui, bandugu, comme je le disais, nilikuwa kwa kusema pole pole, tulipata problème kidogo technique na kwa hivyo tumefixe. Aksanti kwa équipe technique kwa hiyo msaada. Eh bien voilà, nilikuwa nazungumzia point ya kufuata, ilikuwa point ya tatu, na hiyo point ilikuwa ya démission ya Jonathan Seke Mavinga. Jonathan alikuwa anatumika mu CENI na alikuwa na patronne bureau moya fulani humo ndani, alikuwa kama vile directeur wa bureau moya mwa hiyo mambo yabo ya informatique. Alors Jonathan alitoka mbele atoke, akalomba kwanza, akaandikia patron wake Nangaa démission kumwambia mitaacha kazi. Nangaa akaitika, akakubali. Mais wakati huyo ndugu alienda, akatoka mukazi na akaenda na logiciel de base yeiko na madonnées juu ya hiyo système ama hiyo logiciel ama hiyo programme ya ma ordinateur ya élection gisi itatumika, akakimbia nayo mpaka Etats-Unis. Huko Etats-Unis akaprésenter ile programme kuba autorité bakule, kuma organisation non gouvernementale za kule, na akaoneshaonesha batu mbalimbali be baliparticiper mwa ile ma rencontre alifanya, balitushuhudia na kusema kwamba kweli baliona na bakasikia. Na sur base yenye alibaonesha ilionekana kama bitu ilikuwa préparé kukuwa truqué. Alionyesha bazungu wazi, alionyesha bale banduki yote wazi, kuonesha voilà, hii système ndio itatumika kwa élection, mais hii système haiko ya ukweli, haiko ya usawa. Na kisha huyo mutu Seke Mavinga kwenda, batu tatu alikuwa anatumika nabo, ces trois collaborateurs, bakafanya mandat d'arrêt. Kitu ya kushangaza, polisi kaanza kutafutana nabo, c'était à partir ya male 12 juin si j'ai bonne mémoire. Polisi kaanza kuindana na bale batu babafunge. Basi sasa ile tena na prouver à suffisance kama hiyo maordinateur iko na problème, hiyo maordinateur hatuwezi kuipatia confiance à 100% parce que ule ingénieur informaticien mwalikuwa anatumika nazo, ule mwalikuwa anazicontrôler, anatosha siri yote nje na kuonesha kama tout est truqué. Aliexpliquer kubatu na kubaonesha wazi nini inaendelea, na ile ni kusema nini, alikuwa contre labda hiyo upuuzi bupumbafu yenye biko nataka kufanya ya maélection juu ya kuleta vita na kumwanga damu tena. Banayua ile truc haita marche, mais banaitia en marche na banaitia mbele na banasukuma batu baende voter. Quatrième point ni cour constitutionnelle yenye Kabila aliweza kujicréer hapa mwisho mwisho, si bote tunaiua na tulikuwa naifuata. Anatia bale ba magistrat pamoya, anatia bale batu pamoya, ba juge pardon, na aba ba juge kazi yabo ni nini? Batafatana na hii mambo ya élection. Tunayua alishapitisha mandat mbili, mais usishangale leo, usishangale kesho, bale bajuge bataweza kusema no, tunaona mutu anaweza kufanya ingine mandat moya paske ile ya kwanza labda tukuiconsidéraka comme mandat, hiyo ya pili njo iko considéré. Ama ile ilipitika ya kwanza na ya pili non, tuna changer constitution na tunatia mpaka mandat tatu. Ataweza kuwa mesure ya kuifanya. Na pourquoi est-ce que Kabila anatia batu ya cour constitutionnelle? Raison ni moya tu, parce que si bakongolais na yo hatutaitika, ba opposant politique abataitika, peut-être opinion internationale, peut-être mi nasema opinion internationale haitaitika, du anapita munjia ya kisheria juu aseme ile yote yenye nilifanya ni sheria iliweza kuiweka. Ça ne vient pas de moi, ça vient de la loi. Loi inasema hivi, niko na droit ya kupostuler, ya kukuwa candidat parce que c'est ça la loi. Na vile unayua mpaka saizi tunabakia na siku 18 leo, dauphin wake hatumuyue na ayasemeka, na bale biko naingia mu maréunion ya majorité présidentielle batakwambia wazi mambo ya dauphin hayakuwaka discuté hata siku mwana bayaisemaka. Musishangale kesho Kabila ataweka mama yake akwe dauphine wake, na kama ataweka mama yake peut-être ataweka Zoe kaka yake ama muloko yake ama dada yake siwe Jeannette ama nani, ataweka wakuweka. Na ile ni kusema tume hataweka mutu, Kabila atajiprésenter ye peke.
Na hiyo dossier nitaidévelopper soir, peut-être nikuambie pourquoi mimi nasema vile. Atajiprésenter peke kama candidat kwa hiyo élection yenye haitakuwa. Point ingine ya kufuata, cinquième point, maliste ya maparti politique yenye zilikuwa publié na ministère ya intérieur zinaonesha kuko ma irrégularité za mingi, kuko ma ça ne va pas za mingi, na ile ma ça ne va pas te balicréer juu ya kutricher ma élection. Na ukipenda uye zile ma ça ne va pas, angalia hata kwa internet, kuko ile rapport finale ya Organisation Internationale ya Francophonie, ile tunataka OIF, iliziandika zote, na OIF iko na publier isha file marapport kama mara tatu, mara ine, mara tano mwa mwaka, mwa miaka 2 napita. Donc ukisoma utaona zote ziko publié mu hizo rapport finale za OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Alors maparti anazicréer, maparti zimwa banazienrôler, maparti zimwa banajienregistrer, mais zile maparti kazi yabo ni kusaidia PPRD en général, Kabila en particulier, afin que apite na apostule. Batafa ile coalition bo niko naita Force Commune pour le Congo, FCC, na ile Force Commune itaingiza mo batu ba mingi na tunaye bibiko napitika. Si wote tulisha kusikia bya huku na bya kule, na leo inakuwa bakatoto beko ndani na babeko ndani, tuko na bisikia tu, na kungali maparti ya mingi tutadécouvrir iko mwele FCC banaendelea kucréer ile force commune. Ile force commune yenu nabambia ni mwe peke mutazikwa ndani. Ile inabarange ni mwe peke mutazikwa ndani, batabazika mwe peke mule. Ingine point ya kufuata ni maformulaire. Formulaire batu masiku yeko nafema kulikuwa madépôt ya provincial, na kwa zile madépôt, chose surprenante, kubale beko naenda kuyaza, unaenda kuyaza juu ya kutia candidature yako kwa élection présidentielle, I mean provinciale, unakuta kule kwa ile formulaire wanaandika nini? Élection présidentielle au lieu ya provinciale. Preuve ziko na ni bitu haya d'un côté, mais kwabo ni stratégie. Ile haiko erreur ya frappe, haiko erreur abakuona, baliona banayua banaitia vile pourvu que kesho ilete fuyo, batu balalamike na bata complain, na sa batu wanafanya hizo complaint, banasema voilà, voilà batu balijiplaindre, voilà hizo complaint zote batu walifanya, inaleta ingine fois tasa, voilà mutupatie chance tu réparer, tu rectifier, tu modifier, tu changer, tu corriger, na inalomba ile yote temps. Na kisha kaya mwisho ni kaya yenye shi wote tunayua, ni kaya yenye alikamata ba mineur. Ba mineur ni batoto badoko mwe ya 18 ans be abana droit ya kuvoter, bali baongeza bakakamata plus ya 900 000, 900,000 ya bale batoto bakawapatia makarte d'électeur. OIF inaandika bakaongeza kuko bale batu tunaita ba doublon. Doublon manake mtu alikamata carte électeur mbili, alikamata carte électeur tatu, ine au tano. Nombre ya bale batu balipeiwa makarte d'électeur mbili, tatu, ine, tano inafika plus de 5 millions, zaidi ya milioni 5. Haikutosha, zaidi ya 16% ya batu bebiko enrôlé, zaidi ya 16%, j'insiste, ya bale bebiko enrôlé habakutia maempreinte digitale, habakukuwa natia bilole, mikono kwele machine juu ikamate maempreinte digitale yabo. Na ile 16% ya bale biko enrôlé ni une affaire ni à peu près ma 8 millions de personnes, milioni 8. Sasa tufanye hesabu kidogo. Ukikamata milioni 5 ya bale, plus de 5 millions ya bale ba doublon, bale bebiko na makarte d'électeur mbili, tatu na zaidi, unaongeza kwa à peu près 1 million ama plus ya 900 000 bale batoto baloko baloko be abana ata droit ya kuvote, benye habapashwe vote, be balipewa makarte d'électeur. Ça fait inafanya karibu milioni 6, 6 millions. Ukikia kuongeza kwele 8 millions ya bale sasa benye maempreinte digitale kukamatiwaka, inafanya 14 millions, milioni 14. Sur 40 millions yenye biko enrôlé, kukwe 14 déjà ya magouille. Un tiers, moya ya tatu ya bale balipasha kukua kuvote déjà biko mu magouille. Ile mavoix yote munawaza etenda wapi?
Bali créer le magouille juu ile mavoix iende wapi? Manake aba bengine baopposants bebiko napigania kiti, bebiko napigania élection, batapigania yo sur des tiers, mais un tiers déjà ilishaenda kwa Kabila. Ni kitu bali planifier, ni kitu baliweka en avance na banayua kile beko nafanya. Na bila kuingia ma détail, tunayo ba étranger ngapi balikia kwetu na bakatola macarte d'électeur. Hii mavita ko nendeleendelea huku na kule, Banyamulenge leo huku, banani huku, banani, ba étranger beko mingi sana ku Congo na bengi balikuwa na patiliwe zo macarte. Tunaiua. Donc alors tukisha kuangalia sasa hiyo mambo yote mie na wei, kisha tunainvite batu twende kufanya élection, twende tuvote. Na pandake tunayua hii yote ni malacunes, ni maproblème, kuko déjà ma ça ne va pas. Mais tuencourager batu baende kuvote. Résultat le vote itakuwa nini? Si tunaenda kuvote kushindwa, parce que tulishaiona tunaenda vote kushindwa, parce que hatutaweza. Tunaenda kuvote kushindwa, tunayua tunaenda kuvote, mais tunaenda njo kushindwa. Aller à la guerre pour perdre la guerre. Donc ingekuwa mzuri hizo système zikuwe kwanza révisées, na kama kuko moyen tuangalie. Mais hiyo yote banaifanya sa juu ya nini? Pourquoi est-ce que Kabila anafanya hivi na batu yake? Raison ni moya. Bien que batu walisema hatupendi ma machine à voter, mi niko naita ma machine à voler, des machines à voler. Hatupendi ma machine à voler. CENI na insisté hatuwezi kufanya élection bila ile ma machine. Banayua batu watatia pression ku mois d'août, mois de septembre, batakia kuitika, wanasema ok, tunaona pression napanda, ça va, hakuna problème, ma machine à voler tutaziacha pembeni, mais tukosha kuinvestir franga mingi mule. Kwa hivyo tutalomba basi tupite kwa ile vote yetu ya kawaida ya miaka ya zamani, ni kusema tutumie ma bulletin de vote. Du mutupatie temps ya kuimprimer ile ma bulletin de vote, mutupatie temps ya kuziprépare, na hiyo inafanya nini? Itareporte, itasukuma hiyo date ya vote mbele. Vote haitakuwa tena ku 2018, batairepousser soit ku 2020, soit ku 2019. Na pourquoi 2020? Parce que kuko bale bengine bebiko nafa commerce yabo, exploitation ya maminerais ya bitu ingine ku Congo, na contrat zabo ba mingi zitakuwa expire mu 2020. Sasa ma élection kianza leo, ni kusema contrat zabo zitaomba, batapoteza franga ya 2 ans. Du banalomba vita iendelee, fujo ikuwe, désordre ikuwe, pendant que beko na travailler na baendelee kuexploiter. Voilà la raison pour laquelle mambo iko nenda kuharibika. Tuko naona hivi yote yote mbele yetu, yote ko clair, banatuprésenter nayo, gouvernement haiko naifichika, ma machine à voler ziko pale, banasema biko seulement na 35% ya franga juu ya élection, bien que MONUSCO il proposait saidi banakatala. Ile démission na explication ya Jonathan Mavinga kule États-Unis sur le logiciel inasema mingi. Cour constitutionnelle tulisha kuiona, alianzanza maformation ya magistrat hapa leo jana, inaendelea. Et puis liste ya maparti politique zenye ziko mu irrégularité za grave juu ya tricherie tunabiyua. Formulaire zinakuwa nabeba matitre za présidentielle pendant que tuko mu provincial. Et puis maka ya madoublon ba mineur na basa bale bale pata macarte d'électeur bila empreinte digitale tunazijua na liste inaendelea. Donc ile mimi nasema ni kidogo tu kukupatia idée kama ukiangalia mbele projection inaonyesha kama kuko possibilité, beaucoup de chance élection isifanyike. Batu watatomboka, batu watasirika, kisha batalomba baireporte kwa wakati fulani, na ile wakati itajulikana. Na hivi tuko naongea dauphin akayajulikane na bakia 18 jours comme je le disais, na ule dauphin hatutamuyua. Na hapa batu ya cour constitutionnelle batakia kusema voilà tuna changer loi, Kabila anaweza kupostuler abakie pale. Na batu te batasema tunapinga ile machine à voter, batasema mbo voilà mulipinga, c'est vrai, si batu ya cour constitutionnelle tunalomba élection kwa reporter selon la loi, tuna voté hiyo loi, élection kwa reporter mpaka wakati fulani. Voilà pont yenye Kabila ana créé. Mwenye na masikio ya kusikia asikie. Siri ya mtungi mwekuyua ni ngata. Hiyo ilikuwa ni habari yangu ya leo, na kutakia mchana mwema kwako. Alamsiki.